Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, niweze kuwapasha yale yote ambayo yameweza kutendeka hii leo siku ya Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025. Hii leo imeweza kuratibiwa kuwa siku ya maandamano ya saba saba kukumbuka yale mateso yote ambayo Wakenya wameweza kupitia. Vijana wa Kenya wameweza kusema kwamba lazima watajitokeza. Serikali imeweza kukataa, imesema kwamba haya, wale ambao watajitokeza tupatane barabarani. Goons wameweza kupangwa kuja kuharibu mali. Na nielewa mpenzi mtazamaji, like now maandamano tayari yameanza upande wa Karatina, Nyeri County, nyumbani kwake Rigathi Gachagua, kwa sababu sote tunajua kwamba Gachagua anatoka katika kaunti ya Nyeri. Si mnajua hivyo? Gachagua anatoka katika kaunti ya Nyeri na Karatina ni mojawapo ya mji ambao unajulikana. So saa 6 usiku ndugu zetu kutoka eneo lile walianza kukinukisha katikati ya barabara, wakisema kwamba sasa wao maandamano yao ni ya amani, hayana vurugu yoyote. The last time mahala ambapo palikuwa kitovu cha maandamano sana sana ilikuwa ni Kondele, lakini William Ruto alipoweza kushawishi Raila Odinga akaingia ndani ya serikali, yale maandamano ya Kondele yaliweza kuhamia upande wa Nyeri. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa hivi Kondele ya Nyeri ni Karatina. Unanielewa? Sasa hivi Kondele ya Nyeri ni Karatina, kwa sababu hii si mara ya kwanza Karatina maandamano yanaandaliwa. Maandamano ambayo yaliweza kupita tarehe 25, ilikuwa tarehe 25 kweli ama haya ambayo yamepita, Karatina paliweza kunuka tear gas hapa na pale, goons hapa na pale wakivunja maduka ya watu. Anyway, pata kanda kwanza uweze kujua jinsi ambavyo mambo yalivyo kutoka upande wa Karatina.
Yeah. Hey, this is Kibingoti between along Sagana Karatina Highway. Both highways are blocked. This is fire. Maandamano imeanza saa 6. So if you are using this route from Karatina, come all the way to Kiberenge, then divert. No, just come, but divert. We are using the service lane. We are using the service lane. Ndio hiyo service lane. Hiyo ndio service lane for safety purpose. But yes. For your own good, if you can avoid this highway for now, please do. If you can use alternative routes, but no violence, no, hakuna magari inaharibiwa, hakuna gari inapigwa na mawe, hakuna abiria wanapigwa, hakuna nyumba, hakuna biashara, just what you can see. This is Karatina Sagana. This is Sagana Karatina Highway. Both highways are impassable as at now. Both highways are impassable as at now. This is both highways are impassable by now, as at now.
Hapa ni pale ambapo juzi tu Rigathi Gachagua alikuwa amesema kwamba goons wameweza kuandaliwa wengi sana akuja kuharibu mali ya Wakenya, kwa sababu Gachagua akiwa kwenye mazishi ya anti yake upande wa Mathira, alisema kwamba Mathira wa Munyoro alisema kwamba ameweza kupata taarifa kwamba mbunge wa Mathira Eric Wamumbi alikuwa amefungia vijana ambao ni goons na anawapea mafunzo upande wa Karatina. Gachagua akaweza kutangaza, akawaambia wafuasi wake kutoka upande wa Karatina kujitokeza ili kuweza kuvuruga huo mkutano wa goons ambao wanapewa mafunzo jinsi ya kuja kuhangaisha wananchi siku ya Jumatatu. Lakini wacha nikuulize, mbona sasa kijana uweze kununuliwa? Unapata kijana ni mzuri kabisa, ni kijana kama kijana mwenza, kijana yeyote, anateseka kama kijana yeyote, lakini unaitwa unapewa shilingi 1000 ama 500, unapewa mpini uende kuswaga Mkenya mwenzako mwenye anaamua wacha aweze kujitokeza apige kamsa, angalau bei za bidhaa ziweze kuteremka, angalau extrajudicial killings, abductions iweze kuisha, kwa sababu si abduction imeweza kuisha, watu wanazidi kutekwa nyara mazee, watu wanazidi kutekwa nyara. Na Raila aweza akazungumza, yuko ndani ya serikali anakula vizuri kabisa. Unanielewa mpenzi mtazamaji? As long as watu wake hawajaweza kutekwa nyara. Hata kwanza juzi tu tumeweza kuona huyu mwanakaka mwenye aliweza kuuliwa kutoka upande wa Mabei, alitekwa nyara, tukaambiwa aliweza kujigonga kwa kituo cha polisi akafa. So Gachagua akasema kwamba vijana wakimbie pale watoe wale goons. Kama huku kumepata kanda kama hiyo, pata kwanza hiyo kanda uweze kujua jinsi ambavyo mambo yalikuwa.
Kuna goons walipangwa na MPs na polisi wakakuja kuchoma mali huko, si ndio? Kuna hii maneno yanasemekana ya Monday ya saba saba. Saa hii tunaongea saa hii, wale goons ambaye wanapangwa kuja kuhangaisha watu hapa Nyeri na huyu mjumbe hapa wanakutana pale Sun City Hotel Sagana. Mkutano unaendelea saa hii na polisi wako hapo na goons wanapanga vile watakuja kuchoma mali ya watu, alafu wakuje kushika watoto wetu kuwawekelea makosa. So wewe mheshimiwa wa Mathira, tafadhali hiyo mkutano naendelea naye na polisi muko pale mnapanga. Tungetaka kuuliza vijana wale wako hapo karibu Sagana, mkimbie hapo Sun City ndio mtoe hiyo watu hapo mbio. Hao wanapanga hiyo maneno.
Watu wa Karatina wako na hamaki sana na wanaandamana kwa sababu Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani. Ingekuwa sasa hivi ni Raila Odinga aliweza kufanyiwa kila ambacho Rigathi Gachagua aliweza kufanyiwa Kondele, sijui kama sasa hivi pangekuwa pametulia. Ni moto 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 moto. And that is what now Sagana is doing. Unajua Sagana mahala ambapo wanachoma ni karibu na State Lodge, ikulu ndogo ya William Ruto upande wa Mlima Kenya. So kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani bado hakujaweza kusahaulika eneo lile, kwa sababu mtu hata kama ni mbaya anaanza kupendwa kutoka kwao. So Gachagua akapendwa kutoka kwao nyumbani Mathira, vile alikuwa anapiga kampeni, alafu miaka miwili baadaye mnawaambia eti kwamba sasa amekaa mbaya. Namba 2, kitu ambacho kinawakasirisha, ahadi nyingi ambazo ziliweza kutolewa kipindi cha kampeni hazijaweza kutimizwa. Mabarabara mengi ambayo waliweza kusema kwamba wataunda hayajaweza kuunda, sijui ni mabarabara ya Mau Mau hayajaweza kukamilika, na ni miaka mitatu tangia walipoweza kuingia mamlakani. Ushuru wanakopa, yani ushuru wanatutoza, mikopo wanakopa, matumizi mabaya ya hela. Ukiangalia Ikulu wanazidi kuongezeana pesa za matumizi, huku Mkenya wa kawaida analimbikiziwa kitu ambacho kinaitwa taxes. Nani atavumilia? Hakuna bana. So tayari Wakenya wao wameanza, wanataka kulikomboa hili taifa. Takuwa nahakikisha kwamba nawapasha yale yote ambayo yanaendelea. Cha msingi tu piga subscription, like video, bonyeza kengele. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kujitokeza ili tuweze kumalizia ule mchango wetu ambao niliweza kuambia kwamba kuna matibabu ya mwisho ambayo napokea mahali fulani. Haya matibabu ya mwisho yanahitaji 21,000. Na kusema ukweli bana, tangia nilipokuwa mgonjwa miezi miwili ambayo imepita, zile pesa zote ambazo nilikuwa nimedunduiza, yaani kusave, nimetumia zote matibabu. Kisikia huyu daktari anakuambia hii tutatibu, itabidi utoe bana. Ukiwa mgonjwa ukiambiwa hichi, unakuta umetoa pesa ukitaka uponyaji. Sasa hivi matibabu ambayo napokea ni matibabu ambayo ya kushua ya mwisho. So mpenzi mtazamaji, ninakuomba uweze kushiriki ili zoezi, tuko karibu kumaliza. By the way, tumefika 20,000 flat. So ni 1,000 tu imebaki. Mtu mmoja anaweza akajitolea atume hii 1,000 tumalize ili zoezi, ama watu 10, mia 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 tuweze kumaliza hili zoezi. Niendelee kutibiwa, siku 21 zikiisha nitarudi tuweze kuonekana kwa video. Si mnataka tuweze kuonana kwa video moja kwa moja? Nitarudi after 3 weeks. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana, nawatakia Sabasaba njema.